Wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Sasa labda nirudie nyuma kidogo. Alisha kuongea Ustaz Mangungu. Sawa. Akasema kwamba ujue shida ni kwamba kitu kimoja, wao walikuwa wanataka kwamba kila mwaka wafanikiwe wao. Wakiona mtu mwingine anafanikiwa wanaanza kuleta zogo. Yanga anachukua tu ubingwa mara ya kwanza tu, Mangungu kaibuka kaanza kusema kwamba ipo siku tutakuja kuhama hii nchi. Akasema sehemu za kucheza ligi zipo sehemu kibao, kuna Kongo, kuna Malawi, kuna Zanzibar, si kuna nani. Sasa wanatapatapa kwa ajili ya kuna, lakini sio kusema kwamba yani Chamazi ni shwari, ni shwari, shwari, shwari kabisa, hakuna tatizo lolote.
Kwani wao wameusema vipi uwanja kwani?
Sema wao. Sasa sema wao waseme kwamba sisi wachezaji wetu kiwango chao kibovu, hawawezi. Ndio maana kwamba wanatafuta sehemu ya kusema kwamba ili mradi wapate sehemu ya kuongelea.
Sasa kibovu mbona ndo hao hao ambao wamempasua Jwaneng?
Sasa naomba niambie, sasa kama wamempasua Jwaneng, kwa nini wanakimbia Chamazi? Au naomba niambie kwamba wanaingia hatua ya makundi, wamechezea uwanja gani?
Kwani ligi inaitwaje? Ligi inaitwaje?
Ligi gani?
Wanaocheza Simba
Iye NBC.
inaitwa NBC.
NBC Premier League. Au AP?
Inachezekea wapi? Hii ligi inachezekea wapi?
Si Tanzania?
Tanzania. Wana haki ya kuchagua uwanja wowote, hawana haki ya kuchagua kama uwanja wao nyumbani.
Shida ni kwamba kitu kimoja, ndio maana kwamba hizi za kusema, kwa sababu ilikuwa so shida ya kuanza kuwasumbua mashabiki. Ujue huo ni usumbufu wa kuwasumbua mashabiki. Kuna baadhi ya watu wanampenda mpira na kuna baadhi ya watu wanaipenda Simba, lakini kipato cha kwenda Morogoro hawana. Walikuwa wanatamani hii mechi ichezwe hapa ili waende wakaiangalia Simba yao. Sasa je, wewe unapoichukua unapoipeleka mbali wakati wewe ni ndo mwenyeji, au inakuwa ina maana gani? Tayari hapa wewe mwenyewe mwandishi wanaanza kukupa mawazo. Inabidi sasa kesho usafiri asubuhi na mapema kwa ajili ya kuwafuata wao, ambao kwamba hii mechi ungelipa shilingi 500 umefika Chamazi na umefanya kazi yako na umerudi. Lakini sasa hivi unaanza kuwaza maelfu. Sasa kwa nini na kwa hivyo? Cha msingi waamue kitu kimoja kusema kwamba bwana, kama hawaitaki ligi ya Tanzania watu wachie sisi basi wananchi. Lakini so ujue ndio maana sometimes kuna baadhi ya watu wakiongea wanaanza kusema kwamba hao wana uyanga, ila isipokuwa wanajua yani wanajua shida ni nini ambao kwamba inasababisha mpaka kwanza kisa cha
Mzee wa Mashuka, kwenye swala la wao kimaslahi ya namna kukusanya mapato kama gate collection zile wanakuwa wamewini, kwa sababu kule pia timu wanakuwa mashabiki wanakuwa wamemisi timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo idadi ya watu wanaojitokeza uwanjani ni tofauti na ile idadi ambayo wangejitokeza Chamazi.
kwa hiyo ukiniambia kwamba wameenda kutafuta hela nitakuelewa. Kama wameenda kutafuta hela nitakuelewa.
Na Mbungi pia nimekupa mfano kwamba timu inapotoka mkoa wake mama kwenda mkoa mwingine, hususan kwenye Simba na Yanga, we mwenyewe unaona mahudhurio ya mashabiki kwenye uwanja. Si umeona pale mechi ya KMC dhidi ya Young Africans, 95% ya watu waliokuwa pale ni watu wa Yanga.
Sasa lakini aliyepeleka mechi ni nani?
KMC aliamua kuchagua.
Ndio maana kwamba kitu kimoja kwamba sasa wao wasiokuona, maana Simba ni kama KMC.
Kwani KMC hajawahi kuchagua uwanja wa Chamazi kuwa uwanja wake wa nyumbani?
KMC
Ndio, toka Uhuru ifungwe pamoja na Mkapa.
amechagua.
Sasa na kwa nini wao waliamua kupeleka Morogoro?
Wale KMC wanatafuta at least kwamba kusema kwamba wakapate hata sare. Yaani lakini sio kusema yani wale wanatafuta uwanja kwa ajili ya kuitafuta hata sare. Lakini sema sasa ndio inashindikanika. Baada ya kutafuta sare wanasema kwamba bora tumepata hela. Sasa Simba anaenda pale labda kwa mfano, tunatolea mfano, Prison kafanya yake. Watakuwa na story gani ya kuongea?
Sasa matokeo ya kimpira hayo ndugu yangu, ya kimpira.
Matokeo Mziwanda aliongea mechi na nani wale?
Kwani wewe hujawahi kwenda kwa EF ukanali?
Kwa nani?
Kwa EF.
Kwa EF mimi nimeenda na nikafungwa.
Watu waliokuwa mashabiki waliokuwa wengi ni akina nani?
Lakini ni Yanga
EF walikuwa nyumbani au ugenini?
walikuwa nyumbani. Mimi nimewafuata. Mimi yani mimi sijachagua uwanja.
Yaani
Shida ni kwamba sikiliza nikwambie.
wamekufunga na hela umewachia.
Ndio kwamba kitu mimi sijachagua uwanja kwamba mimi naenda kuchezea Mbeya EF. Ushaelewa? Mimi nimechukua kwamba nimeambiwa bwana mechi yangu na EF ni uwanja fulani. Kwa hiyo mimi nimemfuata EF. Lakini tofauti na kwamba wewe unatoka Dar es Salaam afu unaenda Morogoro inaanzia Simba sasa kwamba je, Simba ya Morogoro ya Dar es Salaam. Basi kama unaona uwanja ule wa Chamazi ni mgumu, basi watengeneze pale Msimbazi.
Kwani sile si gorofa ile swali vunja gorofa watengeneze uwanja basi wachezee pale kama wanaona Chamazi ni ngumu.
Utakuwa na sentimita ngapi?
Ndo sasa wao ndo wataangalia kwa sababu kama unaweza ukata wa Mazingaombwe kama wanaona kwamba Chamazi watengeneze hata wa Mazingaombwe pale. Ili tuelewe kwamba yani wachezaji wakiingia unatanuka. Wakimaliza na baki gorofa vile vile. So wanaona yani wale sio kusema kwamba wanakimbia uwanja wa nani, wale wanaikimbia Dar es Salaam, wanaona kabisa kwamba hapa tuki nani, shida ni hivi. Mangungu aliwapotosha sana.
Kwa nini unakimbilia kwenye uongozi?
Uongozi ndo ulianza hii fukufuku la kuhamisha uwanja. Kwa sababu Mangungu ndo alisha kuongea tutahama Tanzania. Ndio sasa kuhama Tanzania.
Lakini mbona kabla sikiliza nikwambie kitu.
Sikiliza, ngoja utaongea.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Ngoja kwanza utaliongea nzuri.
Ngoja nisikilize.
Unawaamini wachezaji wako. Kuna haja gani ya kwanza kutapatapa?
Unajua na kipolo Simba Sports.
Nani? Sasa hicho kipolo atakijua yeye.
Duru la pili limeshaanza ukumbuke.
Najua limeanza mimi mwenyewe na kipolo
Duru la ngapi?
la pili.
Limeanza. Duru la maamuzi, duru la do or die.
Ambao la pili.
Do or die. Unajua do or die.
Ambao sasa mimi la pili nimecheza mechi moja.
Si ndio nakwambia do or die, unajua hiyo iko.
Ndio maana kwamba ndio maana sasa kwamba mimi nimecheza hatua ya pili, sikukimbia mechi. Kwa
Ukijichanganya tu umebakiwa na
na nani? Yaani sikiliza nikwambie, narudia tena kuongea. Nisikilize Jafe. Hii ndo Young Africans Sports Club. Na sisi ndo wananchi wenyewe. Na sisi ndo wapambanaji wenyewe. Na sisi
umenichanganya kwanza hapo. Hii ni hapa tulipo ni Young African au?
kwani
Nilijua hapa, yani unamaanisha hapa
unapohitaji kwanza, unapohitaji Yanga lazima uanzie nini?
kwa Big Father, nilijua ndio kwa Young.
Unabidi uanzie nini? Kwa Big Faza. Hapa ni kwa Big Faza.
Alikanusha rais wa klabu ya Young African, alisema inaitwa Young Africans. Hilo neno da linabidi liondoshwe kwa sababu ni timu ya Watanzania wote.
Kwa heshima yake nasema kwamba kwa mimi mzee wa shuka nalipokea na tutaendelea kulishusha libaki Young Africans Sports Club. Kwa sababu tukitaja
Bwana alizungumza kwa heshima akiwa kule Zanzibar, na ilikuwa ni uzinduzi kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, ile ilikuwa Bakadei.
basi sasa hivi inabidi sasa tufate protocol yake ambayo kwamba inatakiwa nani, kwamba Young Africa, Young Africa, hii datu iondoe, kwa sababu ukiangalia yani Young Africa Mwanza ipo wapi, Morogoro ipo, Moshi wapi, na kote wanaipenda Yanga.
Young Africa, hii da
Ambao ukiangalia hata katika upande wa wenzetu ambao wapo na wenyewe wanaipenda Yanga, ila sema sasa ndio hivyo tena.
wenzenu wakina nani?
Alafu sasa kuna kitu nataka kabla tujaendelea na mada nyingine, nataka nikukumbushe kitu. Katika watu waliofurahi Yanga kuingia robo finali wa kwanza Ahmed Ally.
Tena
Mimi nataka yani wana Simba nataka niwafumbue macho. Katika watu waliofurahi Yanga kuingia robo finali wa kwanza Ahmed Ally. Kama ulimwangalia, ujue sisi tuliosoma Cuba tunajua kwamba huyu ana nani, kwa sababu ukiangalia
hivi Cuba ndio ipo juu ya Madagascar?
yani ukimwangalia Ahmed Ally alichokuwa kwanza alikuwa na furaha muda wote. Yani utaangalia tu mikono ilivyokuwa inaruka ruka tu hivi. Yanga si yani pale alikuwa na furaha kwa nani?
Kwani alikuwa uwanjani?
Si alikuwa ndo anaongelea baada ya kutoka kule alivyoita pesi yake kwa ajili na waandishi wa habari.
Sasa hiyo silikuwa wanakwenda kuzungumzia issue zao kuelekea,
Sasa issue yake, kuna issue gani liongeleka zaidi ya Yanga?
walieleza namna ambavyo waliwasaidia, wamewasaidia nyinyi.
Ahmed Ally kutusaidia na nini? Kutusaidia vipi?
Mo namna ambavyo kaisaidia Yanga.
Kuisaidia vipi?
Au hujasikia kwenye mazungumzo yao?
Naomba niambie kwamba katika hii misimu miwili naenda kwenye hatua yangu bingwa nani?
Lakini alikubeba yule ujue.
Kunibeba, so kunibeba hajanibeba, kwa sababu ukiangalia kwamba miaka yote mimi nachukua kikombe, kama sijachukua ligi nachukua FA.
Nazungumzia kwa muda ambao yeye alikuwa akishika nafasi ya,
Sasa ukiongelea hivyo na maana tuseme kwamba na wenyewe Manji kawabeba. Tuanzie kwa Manji kwanza, usiangizie kwa Mo. Manji ndo mtu wa kwanza kuanza kuwekeza pale Young Africans Sports Club.
maana Yanga imeanza kujibeba wenyewe pale ilipoanza kutoa ubingwa, kwa maana inapomaliza nafasi ya kwanza na ndio ubingwa wa nchi.
Na ndio maana nasema hivi kwamba wakati Manji yuko pale, wakati ana support Yanga, wao ndo walikuwa wanaiga pale. Baada ya Manji kuja kukaa pembeni kidogo, akando akaibuka sasa Mo. Baada ya kuibuka Mo, Na ndio maana kwamba Mo amesema kwamba ile timu ya kwake.
Amesema hivyo.
Mo kaongea.
Ana hisa zake lakini.
Sasa Isa
Sasa kama ukiwa una hisa tayari we ni sehemu ya wamiliki.
ya nini? Yeye amesema ameinunua, hajasema mimi ni mmiliki, nimeinunua miaka 5 iliyopita.
Ni mmiliki si ana hisa?
Amenunua. Sasa mbona Jaffa, mbona unapindisha mada?
Kwani hisa si unanunua wewe? Ushaona hisa zinapewa bure?
Amesema nimeinunua Simba miaka 5 iliyopita.
Ndo alinunua kwa hisa, amenunua kwa hisa.
B
Ina maana hisa uende ukapewa bure.
upewe bure nini?
Wewe ushasikia kuna benki inatoa hisa bure?
Hivi naomba niambie, kwa baada ya kutangaza vile kuna mwanachama gani akaongea akasema kwamba kweli nani? Si wote anakwambia mwana tuvuruga.
Sasa si asilimia zipo zinajulikana.
Na ndio maana yani sasa yani kwamba yani baada ya kuona kwamba imekuwa hivyo, na ndio maana ule uwanja kaandika Mo Arena.
Haya mambo si yamekuwa yakiimbwa kila uchwao.
Yani tayari ndo taratibu hivyo hivyo. Yani taratibu ile timu taka mwisho itakuja kwenda India. Ikashiriki ligi ya pilipili. Yani ipo siku
Bwana mzee wa mashuka, hatutamaliza hapa, tutaongea sasa hivi machweo mpaka mawio.
tutamaliza tu. Tutamaliza ila isipokuwa kwamba tunaenda kwa nani. Ndio maana nakwambia hivi. Kwanza tumekuja kwa Ahmed Ally, ndio mtu wa kwanza kufurahi Yanga kuingia kwenye hatua ya robo finali. Ushaelewa? Alafu akina Kisugu japokuwa kwamba wanaongea lakini kwamba wao wanasema tu, wanashindwa kusema kwamba Pacome ni zaidi. Ushaelewa? Alafu sasa kama ni mada ya kusema kwamba kwenda Morogoro na kufanyaje, hiyo ni mada ni ya kwao. Sisi wana Yanga tunaangalia ya kwetu kwamba yanaendaje.
Jumatatu mbali. Kesho Jumatano, Alhamisi mimi nitakuomba asubuhi tudamke nikupeleke eneo analopatikana Kisugu ili twende tukayazungumze kwa yale.
Itakuwa inapendeza zaidi na zaidi kwa sababu Kisugu kwanza kiniona huwa naogopa.
Mzee wa Mashuka, tunawaahidi watazamaji wa Wispoti TV Juma Alhamis.
Alhamis.
Kwa maana ya kwamba kuachia kesho mchezo uchezwe siku ya Alhamis pamoja panapo majaliwa.
Mchezo uchezwe.
Mzee wa Mashuka.
Sasa kwanza utakuwa umerudi Morogoro kwa sababu washakupa adhabu hivyo.
Morogoro mimi nitakuwa nimerudi. Morogoro sio mbali, mimi nitakuwa tayari nisharudi. Mimi baada ya mechi narudi.
Baada ya mechi unarudi.
Baada ya mechi narudi.
Basi kwa sababu ndo hivyo tena, wakati tuko hapa tunaongelea kwa Big Father kwamba naomba kwamba Kisugu popote alipo asinikimbie.
Hawezi akakukimbia.
Asinikimbie, awepo, na tutakapokutana na imani kwamba ye mwenyewe anafurahi kwamba kuniona. Kwanza wewe uangalie, yani wameshinda wala alafu wananiposti mimi.
Kwa heshima ya Wispoti TV naamini Miko Kisugu atalipokea ombi hili na video hii itamfikia, na nitazungumza naye mimi kesho nitakapoonana naye kwenye mchezo, nimwambie kabisa bana, tuna jambo na mzee wa Mashuka. Ana mambo yake anayotaka kuja kuyazungumza. Ana takwimu za Young Africans ambazo anataka kukwambia wewe mwana Simba. Kwa hiyo hilo swala naamini litapokelewa, na wewe jiandae kisaikolojia. Kama una nondo zijaze vizuri. Kama unajua kuna takwimu za kuchimbua zichimbue vizuri.
Hawezi kuwa na takwimu kwa sababu gani? Ukiangalia miaka 5 hii ambayo wanaingia robo finali wamekusanya pointi 39. Lakini Yanga ndani ya miaka miwili ana pointi 31.
Sasa
Je, sasa akifikisha miaka 5 atakuwa na pointi ngapi?
hizo takwimu tuzitunze kwa faida, yani hii ni kwa faida ya mtazamaji kwamba kuna madini siku ya Alhamisi itakapofika majira ya saa 4 kamili za asubuhi, basi watakuwa wamepata kitu kizuri kutoka kwa mzee wa Mashuka pamoja na Miko Kisugu. Tumeyazungumza mengi na mzee wa Mashuka, umepata kusikia mchezo wa Simba Sports dhidi ya Tanzania Prison wa Jelajela ambao alienda kuwapopoa kule kwenye ardhi yao ya nyumbani, dimba la Sokoine pale jijini Mbeya, lakini kesho atakuwa na mchezo dhidi ya Simba yeye akiwa nyumbani, dimba ni Jamhuri, lakini mji ni Kasoro Bahari. Tunatoka hapa Big Faza kwenda kufanya maandalizi ya kuelekea Morogoro. Hii ni Wispoti TV, kaa nasi ili uendelee kupata kilichokuwa bora zaidi.
Na
Kwa kumalizia,
la mwisho wana Yanga tukutane Ruangwa tukachukue pointi zetu 3 dhidi ya Namungo.
dhidi ya Namungo. Sasa hiyo tutaenda wote Ruangwa.
Haina shida.
Ruangwa tutasafiri wote.
Tutaenda.
Haina.